Sakata la uwekezaji bandari kati ya serikali ya Tanzania na Dubai kupitia kampuni ya DP World limefikishwa mahakamani jijini Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Kesi hiyo inayoongozwa na wakili Boniface Mwabukusi na Filipo Mwakilima imefunguliwa kupinga baadhi ya vifungu vilivyopo kwenye mkataba huo. Kesi hiyo inahusisha pia mwanasheria mkuu wa serikali, waziri wa ujenzi na uchukuzi, katibu mkuu wa wizara ya ujenzi na uchukuzi sambamba na katibu wa bunge. Hapo awali nimezungumza na wakili aliyepeleka kesi hiyo mahakamani, Boniface Mwabukusi, na kwanza anaanza kuelezea hoja ya msingi ya kesi hiyo ni ipi haswa.
Hoja ya msingi ya kesi hii imejikita katika kuiomba mahakama iangalie na kujiridhisha iwapo kile kilichoingiwa na serikali ni makubaliano au mkataba. Hicho kitu cha kwanza. Na vile vile kama ni mkataba, je, kama umekizi zile ibara za ya pili moja, ibara ya 4(2), ibara ya 5(1), ya 6(2), ya 7(2), ibara ya 8(1) a, b na c, ya 8(2), ibara ya 10, ibara ya 18 mpaka karibu ibara ya 27 na ibara ya 30, kama zinakidhi vigezo na haziingilii au kukiuka masharti ya sheria ya maliasili, lakini vile vile hazikiuki matakwa, masharti na katiba ya nchi.
Naam, tayari serikali imeshafafanua kwamba chochote ambacho kitakuwa kwenye mkataba huu ni kwa manufaa ya nchi na kuahidi pia kurekebisha vile vipengele ambavyo labda vilikuwa vina utata. Hilo pekee halitoshi kuonyesha kwamba ni kitu cha nia njema. Boniface,
Kwanza, kwenye masuala ya kisheria hakunaga nia njema. Mkataba unazungumza. Mkataba unapowekwa kwa maandiko huwezi ukauboresha kwa maneno, na utambue kwamba hata hiyo nia njema yenyewe ambayo haikubaliki kisheria, kwamba hakunaga nia njema inayotaka kushinda yale yaliyoandikwa katika mkataba. Hawa wenzetu hawana nia njema. Nadhani ukitizama bungeni walipitisha wakiwaambia wabunge ni mkataba. Baada ya kuona wananchi wakihoji, wanatoka wanasema sio mkataba, ni makubaliano, na badala yake wanasema tutayaboresha. Hawakwambii watayaboresha lini, kwa njia gani, kwa utaratibu upi, na maoni hayo yanakusanywaje na nani, kwa utaratibu upi, na ni what is the time frame, lini watakamilisha maboresho. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuwapiga chenga wananchi na kujaribu ku diffuse zile hoja zao, lakini hakuna nia njema yoyote katika hili.
nini matarajio yenu sasa iwapo madai haya hayatafanyiwa kazi?
Kwenda mahakamani ni hatua moja, na tunaitwa unajua, katika kutafsiri kwa nchi yetu mahakama ndiyo sehemu pekee waliopewa mamlaka ya kikatiba katika kutafsiri sheria. Kuna sheria mbalimbali zimekiukwa, katiba imekiukwa. Kwa hiyo sasa mwenye mamlaka ya kusema katiba imekiukwa au haijakiukwa ni mahakama, kwa sababu bunge lilifanya kazi yake iliyofanya, serikali imekuwa na msimamo wake kama iliyosimamia. Lakini sasa tunapokwenda mahakamani ndio mahala sasa ambapo hoja za serikali, hoja za wananchi wanaolalamika zitapimwa na mahakama kwa mujibu wa sheria na mikataba ya kimataifa ya namna hii na international treaty na sheria zinazoongoza uandikaji wa mikataba ya namna hii na sheria za ndani, ili kujiridhisha. Mahakama itafanya uamuzi, na mahakama inapofanya uamuzi, basi kwenye hatua za kisheria zitakuwa ndio zimekamilika.
Kampuni hii inafanya kazi kwenye nchi 69 duniani ikiwemo 9 za barani Afrika. Hili halitoshi kuonyesha kwamba uwekezaji wake ni muhimu sana Tanzania.
Tunachozungumza sisi hatuikatai DP World. Unajua kuna watu wanafikiri tunaikataa DP World. Hata ingekuwa inafanya kazi dunia nzima, sisi tunachokataa ni mkataba huu. Mkataba huu hata ungetuambia bandari zote duniani ziko kwenye mikono DP World kwa mkataba huu, tunasema mkataba huu hauna maslahi kwa taifa, kwa sababu Watanzania watuelewe, wateja wetu hawakatai uwekezaji, wanakataa vifungu vya mkataba ambavyo haviitendei haki nchi. Ndio maana wanaambia serikali irekebishe vifungu hivi, utaratibu ufuatwe, na asiwepo mtu anapewa upekee, exclusivity, katika kuaccess na kuzitumia maliasili za Tanzania. Hilo ni eneo la kuachiwa nchi yetu, ndio hoja ya wateja wetu.
Naam. Boniface, labda kisheria, ukomo wa mkataba kati ya Tanzania na DP World una masharti gani, na je, mkataba unaweza kuvunjwa wakati wowote?
Kinachonichekesha, framing ya huu mkataba, wameweka kifungu kinachoonyesha kuvunja kwa kuzuia kabisa mkataba huu kuvunjwa. Huu mkataba hauwezi kuvunjwa isipokuwa tu DP World akitaka, na mkataba huu hauna ukomo. Mkataba huu ni wa infinity, yani aidha bahari igeuke kuwa jangwa au teknolojia ya usafiri iishe au project isikuwepo. Lakini ukitizama Hali ilivyo na content za mkataba ule, hakuna mahali popote ambacho legibly mtu atanionyesha kwamba mkataba huu kwa kifungu hiki, mkataba huu unaweza kuvunjwa. Hakipo.